Wewe unataka uwe hutaki. Mchana wa leo nawakaribisha katika hotuba fupi itakayotupatia mchana. Napenda tuwe tunajifunza story. Asubuhi ndio tunachimba sana. Kwa nini anasema nitakwenda nikimtumaini Yesu? Kauli hii imeletwa kwetu, sio wimbo, sio ngonjera, ni kuonyesha ya kwamba tumaini limepotea. Wengi wamepoteza matumaini yao. Wengi tumepoteza imani. Ndiyo maana kanisa ulimwengu wote wakatoa kauli mbiu hii ya kwamba nitakwenda nikimtumaini Yesu. Kauli hii inahusu watoto, kauli hii inahusu watu wazima. Nitakwenda nikimtumaini Yesu. Nawaletea habari ya mama mmoja aliyekuwa na watoto wawili. Mama huyu wa Kijaruo alikuwa ana watoto wake anaowapenda sana, na walikuwa wakiketi akiwafundisha na kuwaelekeza. Mtoto mmoja aliyekuwa anaitwa Omera na mwingine alikuwa anaitwa Onyango. Watoto hawa walilelewa katika maadili, waliweza kuelekezwa vizuri. Mama huyu anawaambia acheni utundu, mtumaini Yesu. Walikuwa ni watoto watundu, watukutu, wanaweza wakacheza michezo mibaya sana, lakini bado walikuwa wanahudhuria kanisani, bado walipelekwa kwenye shule nzuri ya kanisa. Basi siku moja watoto hawa wakati wanacheza upande wa pili, na wakati wanafurahi wanacheza huku, akamuita mwenzake, njoo, njoo huku bwana, njoo huku. Akachomoka naye kuja huku, lakini akaiba simu ya mama yake. Huyu Omera alikuwa mtundu sana, akaiba simu ya mama yake, akasema oya, nimeiba simu. Simu super nini? Simu gani? Hiki hapa kiswaswadu cha mama. Hebu tukichezee. Akasema iko nzuri sana. Akasema lakini sasa TV haiwaki, hebu washa tochi, alafu upande hapo juu tuirekebishe TV, tuangalie katuni. Wakafurahi. Wangapi wanapenda katuni? Piga makofi kama wanapenda katuni. Kwa hiyo huyu akapanda juu kwa ajili ya kuanza kuirekebisha, anajifanya fundi, wakati Onyango yuko chini, yeye yuko juu anajifanya na nani. Wakati anawasha tu hivyo, bahati mbaya, nimesema bahati gani? Mbaya, ili hapa likatokea. Wakati ana nani, simu ikaanguka chini. Akasema Onyango akasema, umeangusha simu ya mama. Twende. Umeangusha simu ya mama. Utajua umeangusha wewe simu ya mama. Akaona kaokote, akaenda kuiokota, akaenda kuiokota simu, kioo kimesambaratika, kioo kiko vibaya, kimekatika. Akasema lazima nikaseme, ngoja nikaseme. Wakati anaenda kusema anamshika miguu, usiendi bwana, usiende, niache, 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 niache niende nikaseme. Akasema niambie lolote nitakufanyia, lolote lile nitakufanyia, lolote. Akamwambia unataka lolote, unataka, unataka. Akasema hey, lolote lile. Akasema okay, ngoja nifikirie, niamkie. Akasema hilo tu ni rahisi. Akamwamkia, shikamo, shikamo. Akaanza niamkie mara 100. Akamwamkia, akamwamkia mpaka akachoka. Hebu amkieni malaba, malaba, malaba. Akamwamkia mara nyingi. Hapo akasema hiyo haitoshi. Ni bebe, ni bebe. Kwa hiyo adhabu ikawa ni bebe, ni bebe. Akawa anambeba, anatembea naye, anazurura naye. Mama anajua tu labda unacheza, unaona mama anaendelea na mambo yake, nakula zake ubuyu, mama anafurahi na anapanga na nini, anambeba, anambeba mpaka anachoka. Anambia sasa hivi nimechoka, sasa nini? Nikaseme? Hapana, usiende kusema. Ni nani hivyo hivyo. Basi anamshusha. Anapomshusha wanafurahi kidogo, wanacheza, wanakuja kwangu, wanachukua bigijii, wanachukua moja moja. Lakini kidogo akikumbuka sasa, ni bebe, ni bebe, ni bebe, ni bebe, ni bebe. Kwanza nipe hiyo bigijii, nipe hiyo bigijii. Basi anamwambia nipe, nipe. Anampa. Anamwambia ni bebe, Nibebe, nimewaza nibebe. Akawa anambeba, anambeba, anaenda naye nje. Nenda naye nje huko. Nani anakuambia uharibu simu ya mama? Nenda naye nje huko. Wanaenda mpaka nje huko. Sikiza watoto wazuri. Unapokuwa umeharibu kitu, unakuwa mtumwa. Unakuwa mtumwa, utateswa, utasumbuliwa. Naongea hata na nyinyi hapo wadada. Yaani ukimpata mtu ndio wewe ndio unampenda. Yeye sio kivile. Utateseka. Utateseka kwa sababu anakuambia kama unataka nipigie saa 2, nitumie vocha. Huo upendo wa masharti ni mwingi. Watoto hawa anambeba, anamleta. Yuko wapi? Mlete. Anamleta tena. Wanasumbuka, anambeba, anamleta. Paka Omera akakoma. Siku moja akamshusha hapo, akakaa. Wakati wanacheza, kila mtu anacheza kivyake. Omera akawaza, mimi jamani, haya mateso haya, kila wakati nambeba paka nakonda mimi. Mwenzangu ananenepa tu, nambeba ananenepa tu. Hii hapana, hii imetosha. Ndipo siku moja akaamua kuchomoka, akaenda kwa mama. Akaenda kwa nani? Akaenda kwa nani? Nasema akaenda kwa nani? Akaenda kwa mama. Akamwambia mama, nisamee mama. Mama akasema, umefanya nini? Nisamee. Mpaka akapiga magoti. Nisamee mama, niko chini ya miguu yako. Unaona? Mbona upige magoti? Acha nani? Nisamee. Sasa chini ya miguu unafanya nini? Akasema hapana, wewe nyanyuka bwana, acha. Niambie nini? Akasema mama, unajua nini? Simu yako mimi ndio niliyeichukua. Nilipoichukua ndio nikanani, nikawa nafanya manuva pale juu. Wakati nafanya manuva ndio ikaporonyoka. Na ilipoporonyoka ndio hivyo. Akasema hii tu hivi. Usijali, nitapeleka kwa fundi mwanangu. Uwe na pigeni wa mama zetu makofi. Mama zetu wanajali, wanasamee. Achana na huyo mama yako ambaye yeye hasamei haraka, lakini wamama wengi wanasamee. Haleluya. Akamwambia usijali, usijali mwanangu, na kwa sababu umeniambia ukweli, uwe na amani. Omera akaondoka. Wakati ameondoka, akafika kwa Onyango akamwambia, ulikuwa wapi? Wacho nia bila goi. Ulikuwa wapi? Akasema nilikuwa natembea tembea. Ni bebe. Akasema sasa hivi nimechoka bana. Ni bebe nikaseme. Akasema nenda bana, kaseme mimi nishachoka. Naenda mimi kusema. Nikienda usinilaumu. Anza we nenda bana, mimi nishachoka. We kila siku nakubeba tu, mtu utosheki. Angalia. Akaenda. Alipofika mbwembwe, mama nikwambie nisikwambie, na ubuyu nikwambie nisikwambie. Niambie. Kama nilivyo, nipe kwanza ubuyu mmoja. Nipe ubuyu mmoja. Akampa mama yake, akampa ubuyu akalamba. Nipe wa pili. Na ubuyu mzito. Simu yako imeharibiwa sana. Akapewa ubuyu. Niambie nini? Kama unavyojua alivyombea, kama wewe ulivyo. Mama, unajua nikwambie ile simu yako imepasuka, unajua nani amepasua? Yani alichukua kwanza, aliiba, alivyoiba akaja naye eti anajifanya fundi, akapanda pale juu, panda pale juu, anafanya eti fundi. We, si unajua shetani. Po chini ikabiringita hapa paka mamba miamba. Unaona? Mama akasema ikawaje? Ikafika mamba miamba, ikaenda paka giti tena. Yani imepasuka vibaya. Yani mimi nisingekubali. Mama akasema nashukuru sana, lakini nimeshamsamehe. Umbea mwingine haufai. Unakuwaje mbea? Mtoto wa kiume unakuwaje mbea jamani? Hebu mgeukie mwenzio, unakuwaje mbea? Sio huyo, sio huyo, sio huyo, sio huyo. Achana naye, achana naye, sio huyo. Pengine ni yule ambaye hajaja, sio huyo, achana naye. Ni hivi, alivyoambiwa hivyo akazodoka, akaondoka kwa aibu, akaondoka kwa aibu, akasema hata hivyo ngoja. Mama yake akawaita wote, akamwambia njooni wanangu, njooni. Ndipo akawasomea Zaburi 34 mstari wa 8. Kitabu gani akawasomea?
Inasema, onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema. Heri mtu yule anayemtumaini. Haleluya. Hili ni somo ambalo linatupatia fundisho kubwa sana kwamba watoto wazuri tunapaswa tumtumaini Yesu. Unapokuwa na shida, mtumaini Yesu. Usimtumaini mtu mwingine, usimtumaini rafiki yako, usimtumaini adui yako, usimtumaini mama yako, usimtumaini baba yako, usimtumaini mchungaji wako, mtumaini Yesu Kristo. Haleluya. Ndio maana tunasema nitakwenda nikimtumaini Yesu. Hebu weka ule wimbo wetu, ninatembea nikimtumaini Yesu. Haleluya. Mko tayari tuimbe? Simama, simama tuimbe, simama tuimbe. Ninatembea nikikutumaini Yesu, ninaongea nikikutumaini Yesu, ninavyoimba ninakutumaini Yesu, kwenye sherehe nitakutumaini Yesu. Asante Yesu, wewe ndiye nguvu yangu. Asante Yesu, wewe ndiye nguzo yangu. Asante Yesu, wewe ndiye mwamba wangu. Asante Yesu, wewe ndiye maisha yote. Niwe na njaa, niwe na njaa nitakutumaini. Ninavyovaa nitakutumaini. Ninavyoumwa, niwe mgonjwa nitakutumaini Yesu. Kwenye hatari nitakutumaini. Asante, asante Yesu, wewe ndiye ngome yangu. Asante Yesu, wewe ndiye nguzo yangu. Asante Yesu, wewe ndiye mwamba wangu. Asante Yesu, wewe ndiye maisha yote. Tuombe. Baba yetu, asante sana kwa kuwa tutakutumaini wewe. Tuwe na njaa, tuwe safari, tuwe kwenye mitihani, tuwe safarini, tuwe kwenye hatari, popote pale tunapaswa tukutumaini wewe.